Siku moja mjomba Simba na Brother Fisi walikuwa mawindoni. Ilikuwa siku ngumu sana kwao kwa sababu toka asubuhi mawindo yalikuwa magumu mno. Ilipofika saa 10 jioni walikata tamaa kabisa. Mjomba Simba akamwambia Brother Fisi, "Brother, leo tuachane, turejee majumbani, siku imekuwa ngumu sana." Lakini kabla hajamaliza kusema, Brother Fisi akatabasamu kwa staili ya kituko. Tabasamu hilo lilimfanya Simba ageuze macho kuona Fisi anaangalia wapi. Brother Fisi akasema, "Mjomba, leo bado hatujapiga mawe ya Mungu, ona kitoweo kinavyojileta chenyewe." Kumbe alikuwa ni mtu mwenda wazimu, mwanaume mtupu kabisa, akikimbilia upande walipokuwa Simba na Fisi. Mjomba Simba akabaki kumtazama kwa mshangao, wakati Brother Fisi anamwambia, "Jiandae kumkamata huyo nyama." Lakini badala ya kujiandaa, Simba alianza kukimbia kwa spidi. Brother Fisi alipoona Simba anakimbia, naye akajivuta mkia na kuanza kukimbia kumfuata, akidhani huenda kweli ni mtego au kuna watu wengine polini. Walipokimbia umbali fulani, wakamwona yule mtu akitokomea upande wa magharibi. Wote wawili walisimama wakitweta kwa hofu na kuchoka. Brother Fisi akamuuliza, "Mjomba, mbona unakimbia? Ni mtego nini?" Mjomba Simba akamwangalia kwa macho makubwa huku akihema na kusema, "Mtego wa nini? Hakuna mtego, lakini kwani hujaona?" Brother Fisi akashangaa, "Kwani kulikuwa na nini? Wewe ndio kwanza ulikimbia haraka, sasa nieleze ulikuwa unakimbia nini?" Mjomba Simba akamshika bega akamwangalia kwa makini na kusema kwa sauti ya kutisha lakini ya vituko, "Toka nimeanza kazi ya uwindaji sijawahi kuona mnyama mwenye mkia mbele."